Na hawadurusu kazi zao. Kwa hivyo tuanze na ufahamu. Kila wakati nakwambia ukisoma ufahamu unapaswa kusoma mara mbili tatu, si ndio? Wewe jiulize ulisoma mara ngapi? Lakini ukipewa ile karatasi unapaswa kuanza na wakati wote matumizi ya lugha, kwa sababu ukiangalia sehemu ya matumizi ya lugha ndio ina alama nyingi. Kwa hivyo ukipewa ile karatasi upaswi kuanza kusoma ufahamu. Wangapi walisoma ufahamu mara mbili na mara ya tatu wakaanza kuangalia maswali? Angalia. Sasa lazima usome hivyo ndio uweze kuelewa katika mtihani. Nashukuru ulisoma hivyo. Na kwa hivyo tuanze haya moja moja, tutasoma mara mbili. Haya, sikiliza vizuri. Ufahamu, soma kifungu kifuatacho kisha ujibu maswali. Takwimu ambazo zimetolewa na shirika la kazi la kimataifa ILO zinaonyesha kuwa ulaguzi wa watoto umetagaa hususan katika mataifa yanayoendelea. Ipo tumbi ya sababu za kuelezea kwa nini biashara hii imeshamiri. Athari mojawapo ya utandawazi ni kuunda mtandao mpana ulimwenguni. Mtandao huo unaweza kutumiwa kwa njia chanya au njia hasi. Njia chanya ni zile zinazoukiliwa kuwafaidi wanajamii kwa kuendeleza ubinadamu na kuboresha hali ya maisha kiuchumi, kisiasa na kitamaduni. Maarifa yanayosambazwa huweza kuwa chachu ya kuumua hari ya maendeleo, elimu na mafanikio katika mataifa mengi ulimwenguni. Njia hasi ni zile ambazo maarubu yake ni kuwanufaisha wachache huku zikiwaathiri wengi. Kuwepo kwa mtandao kunawapa wengi wenye nia tule kama usafirishaji na ulaguzi wa watoto fursa ya kuzitosheleza hawa zao. Wanaoshiriki katika biashara hii huongozwa na pashau ya utajiri. Hawachelei kuwalagua watoto wanaochimbuka mataifa ya kimaskini huko ughaibuni wanakozogomezewa kwenye madanguro, kufanyishwa kazi za sulubu na za kitopasi na kuishi maisha duni. Asilimia kubwa ya watoto hurubuniwa kwa ahadi gushi na za kujiendeleza kimasomo. Wengine huuzwa kutokana na msaada wa jamaa zao wanaotovukwa na utu na kuwa mawakala katika amali hii ya kusikitisha. Biashara hii huweza kusahilishwa kwa kuwepo kwa mfumo fisadi wa kisheria, msambaratiko wa muundo wa jamaa na ubinafsi wa kijamii. Ipo haja kubwa ya ushirikiano wa mataifa alkulihali kuikomesha biashara hii haramu. Jamii ya ulimwengu isipofanya hivi itakuwa imekitia kizazi kizima kitanzi na kuitumbukiza kesho yake kwenye matatizo kathiri. Kwa hivyo swali la kwanza ni kwa jinsi gani utandawazi umechangia katika biashara ya ulaguzi wa watoto? Kwa hivyo utandawazi umefanya wenye nia mbaya kulagua watoto kwa urahisi. Kwa hivyo umechangia vipi utandawazi? Jibu ulilipata wapi? Jibu hilo liko haya ya ngapi? Kwa hivyo ulipata jibu katika haya gani hapo? Haya ya tatu, tusomee. Kwa hivyo ukisoma kifungu hiki unajua kuwa utandawazi umefanya nia ya kulagua watoto kuwa rahisi, kwa sababu si unaona ni kwenye mtandao. Kwa hivyo wanaweza kutumia njia ya kuzungumza na watu wengi, si ndio? Utandawazi wanatumia mtandao, kunakuwa na ule mtandao wa kuwapa wenye nia na usafirishaji wa ulaguzi wa watoto fursa ya kuweza kuwalagua watoto kwa urahisi, si ndio? Swali la pili, Mwandishi wa kifungu anapendekeza hatua zipi kusuluhisha tatizo la ulaguzi wa watoto? Alama 3. Kwa hivyo kwanza ni kuwe na ushirikiano wa kimataifa kuikomesha biashara hii haramu, si ndio? Wengi walipata. Ni haya ya ngapi? Ushirikiano wa kimataifa. Haya ya mwisho, si ndio? Kuwe na ushirikiano wa kimataifa. Haya ya mwisho, ile sentence ipo haja kubwa ushirikiano wa mataifa alkuli hali kuikomesha biashara hii haramu, si ndio? Pili, kuondolewa kwa mfumo fisadi wa kisheria au kuundwa kwa mfumo bora wa kisheria, si ndio? Kwa hivyo ni haya ambayo ilitangulia, si ndio? Haya ya pili kutoka chini, si ndio? Sentensi kutoka chini ni sentensi ya ngapi? Ya tatu. Biashara hii huweza kusahilishwa kwa kuwepo kwa mfumo fisadi wa kisheria, si ndio? Mfumo fisadi wa kisheria, pia kuzuia msambaratiko wa muundo wa jamaa, si uko hapo hapo kwenye sentensi hiyo ya tatu kutoka chini? Msambaratiko wa muundo wa jamaa, na pia mwisho kuna ubinafsi wa nini? Wa kijamii. Majibu yote yako hapo, si ni sawa? Swali la cha, eleza jinsi watoto wanaolaguliwa wanavyoishi huko ughaibuni. Na hapo jibu liko haya ya ngapi? Tumeambiwa wanaishi vipi hao watoto wameshalaguliwa? Si wameshalaguliwa tayari, wako kule. Tuko haya ya tatu, si uko hapo kuwepo kwa mtandao, si unaona hapo? Kwa hivyo sentensi ya pili, awachelei kuwalagua watoto wanaochimbukia mataifa ya kimaskini huko ughaibuni, wanakozogomezwa kwenye madanguro, kufanyishwa kazi za kisulubu, za kitopasi na kuishi maisha duni, si ndio? Kwa hivyo hapo tumeambiwa kwanza wanazongomezwa madanguroni, ndio ilikuwa jibu la kwanza kama kwa mujibu wa taarifa. Kufanyishwa kazi za sulubu, si tumeambiwa hivyo? Kufanyishwa kazi za kitopasi na pia uishi maisha duni huko wapi? Ughaibuni. Swali la E pale ni da, tuko da. Kulingana na muktadha, kifungu chachu ya kuumua ari ya maendeleo kina maana gani? Chachu ya kuumua ari ya maendeleo ni haya ya ngapi? Unarudi kwenye, kila mtu anapaswa kuwa hata kabla, wakati ulikuwa unasoma unapaswa kuwa ulipigia mstari kwa sababu ni swali. Ni imepigiwa mstari tayari, si ni aya ya pili? Kwa hivyo umeambiwa maarifa yanayosambazwa huweza kuwa chachu ya kuumua ari ya maendeleo, elimu na mafanikio katika mataifa mengi ya ulimwenguni. Chachu ya kuumua ari ya maendeleo, yaani ina maana kuwa ni kiini au ni chanzo cha maendeleo ama ni kuhamasisha maendeleo, yaani kule kuanza chanzo chake au kuanzia maendeleo. Kisha jamii isiyosuluhisha tatizo la ulaguzi wa watoto itakuwa na hatima gani? Kama jamii hii haita, tumeambiwa ni haya ya mwisho, si ndio? Uko pale haya ya mwisho, tusome sentensi ya mwisho. Jamii ya ulimwengu isipofanya hivi itakuwa imekitia kizazi kizima kitanzi na kuitumbukiza kesho yake kwenye matatizo kathiri. Si unaona? Jibu ni hiyo sentensi yote. Kwa hivyo hatima ya jamii hiyo ni kutia kizazi kizima kitanzi na kuitumbukiza kesho yake kwenye matatizo kathiri, si ndio? Hiyo ndio jibu. Kisha swali la fa, eleza maana ya maarubu. Maarubu na pashao. Unaenda unatafuta maarubu iko wapi? Iko pale haya ya pili, sentensi ya mwisho, si ndio? Njia hasi ni zile ambazo maarubu yake ni wa kunufaisha wachache huku zikiwaathiri wengi. Maarubu yake, yani ni sababu yake, si ndio? Nia yake. Kuna wengi waliandika nia, kusudi, azma yake, dhamira yake. Hiyo ndio maana ya maarubu. Kwa hivyo wakati wote ukipewa ama umeulizwa kuhusu maana ya sentensi fulani au kifungu au neno, unaenda unalipigia mstari, lakini hapa unaona tayari ulikuwa umeshapigiwa mstari, si ndio? Pia umeambiwa maana ya pashao, iko pale haya ya tatu.
Wanaoshiriki katika biashara hii huongozwa na pashau ya utajiri. Kwa hivyo pashau ni uchu au kiu, kiu au hamu. Kuna ile hamu. Unaona sasa tutakuwa tunafanya zoezi.